Dogo mtaa una bala, kila kukicha zogo kara, una mapenzi ya udanganyifu huku mtaa saba watu wana roho dhaifu na tamaa, mara kafuma kafumaniwa, oh, tapeli katapeliwa.
Vipi?
Safi.
Vipi umeniona?
Hata sijakuona. Toa.
Eh?
Toa.
Nitoe vipi? Kausha. Wewe sikia, sikia. Nitakupa chochote unachokitaka. Hii kausha, hii vita watu wawili mimi na wewe kausha. Sawa.
Baba, nisikize nikwambie. Katika maisha yangu hamna kitu chenye thamani kama udugu wangu. Wewe ulikuwa ndani, udugu wangu, udugu wa damu. Upo. Sasa kama unajifanya we
Mtaa wa saba upo, mtaa wa saba.
Unawashwa. Eh? Unawashwa. Unatafuta kukunwa?
Tunalishana michanga, michanga hiyo na nuksi, sijui vitu vyako ulivyofukia hapo namuita Fatuma Tembele. Utoe. Wewe Fatuma.
Hakuna kitu.
Eh.
Hakuna kitu.
Baba leo tumekukamata. Shoga yangu njoo.
Vipi kuna vocha huko? Nimekuja kujulia vocha tu.
Vocha baba na watu.
Vocha mimi nina duka. Nimefungua duka lini mimi jamani Fatuma Matembele mpaka leo ninauza duka sijui. Nina duka.
Basi nipatie hata maji ya kunywa.
Umepita nyumba ngapi ukaje kuomba maji ya kunywa kwangu? Hebu nielezeni vizuri bwana, kuna nini? Kuna shida gani?
Udugu, subiri nikwambie. Ah, tulia baba. Wewe si unajifanya unawanga. Ukiyajua ya chini, ya juu zako tunajua chini. Hapo kwenye kona kuna mambo kayafukia baba huyu. Anajifanya mwanga aliyebobea.
Kwa hiyo umekuja kuniloga? Eh? Yaani wewe umetoka huko ulipotoka uje kuniloga mimi, unaniweza? Nakuuliza, unaniloga mimi unaniweza wewe au unatoa macho tu unaniloga unaniweza?
Yaani mimi hata sielewi. Unajua wewe mwanamke wewe mwehu. Hapo ulipo usharogwa nikuloge mara ngapi? Hivi unajua uko timamu kweli wewe?
Hatari.
Sasa kwa taarifa yako wewe huna lolote mimi la kunitisha. Wewe ndio unitishi.
Sawa.
Usijilingie na mabanda yako ya uani ya kufugia nguruwe ya si kuku si njiwa.
Nisikilize nikwambie. Nisikilize nikwambie. We mbaba usinitanie. Umenielewa vizuri? Kwanza uniwezi wewe, unanijua mimi nilipotokea wewe. Unajua kitovu changu kilipofikia. Uko mwanzo mgumu mbele kwa msisi wa msisiri, wewe unapajua kwa Bibi Kalimbwana, unapajua wewe uko kote unapajua. Mashariki, kusini, magharibi, wenzako wamenitafuta wamenishindwa, utaniweza wewe? Mimi nawezekana? Mimi siwezekani kwa taarifa yako, uniwezi kwa lolote lile. Toa, nimekwambia toa. Ulichokiweka hapo kitoe sasa hivi, kitoe. Mwanga mkubwa we, unaanga na jua kali.
Yaani kwa hiari yako.
Toa!
Lakini mimi sijaweka kitu.
Hujaweka kitu nini? Uone aibu?
Mimi sijaweka kitu.
Ah, mwanaume mzima ana haya huyu, nyie ajui vibaya mwanaume. Kwanza wanaume wanalogaga.
Gololi.
Wewe mbona mchawi wa ajabu wewe?
Gololi tu hili.
Wewe tulia, nakwambia nitakuonyesha show. Tulia. Ligi tupinge. Si unataka tulogane mimi na wewe? Tupinge. Pinga hapa tulogane mimi na wewe kama unaniweza.
Wewe unaniweza mimi? Wewe ushawahi kumuona Msambaa mweza Mdigo? Yaani nyinyi tumewapokea wenyewe kule mnakaa milimani, ndio maana mmetupwa mwisho huko.
Kwanza unamwagia mchango, si ntibu.
Mtoto Mdigo mwenyewe anakaa Tanga mjini pale kwenyewe. Wewe unamweza Mdigo wewe? Wewe unamweza? Wewe umetoka milimani huko. Kwa hiyo sombwende huko kwa watu wasioeleweka. Eti wewe unaniweza unani?
Pinga.
Wewe upo nyonyo, upo titi.
Pinga mimi na wewe. Siku linaanza rasmi, mimi na wewe tunalogana safari hii.
Na kushusha na kupandisha na kushusha na kupandisha.
Unanijua nilipotokea mimi, kwa taifa yako mimi washanishinda. Wewe si umekuja kwa miguu yako miwili, utarudi na machela, watakurudisha kwenu una machela hadi gari za mizigo zitakukataa. Nitakuonyesha show, tupinge kidole hiki hapa.
Yaani nakwambiaje?
Nakwambia pinga.
Wewe kupata uongozi sahau. Alipata bahati hiyo mama tu akizimkazi, sio wewe. Lakini sio ni wacha we, upo nyonyo, upo titi, upo nyonyo, upo titi.
Hiki kisiki cha mpingo wewe. Hilo.
Na kupandisha na kushusha.
Umetumwa una haya.
Shoga na kupandisha na kushusha.
Usimwone hivi mchawi huyu mchawi.
Hoa. La la la.
Ndani ya dera wamefata huru, wana akili mbili kasoro, kumalizana kwa vichochoro. Mtaa huu hauna dogo, mtaa una bala, kila kukicha zogo.
Eh, halo. Mambo shogangu. Ah, mwenzangu mimi huku hata sio kwema yani. Mm. Yani nakwambia mambo yangu bado meusi. Huyu bwana nakwambia mang'amng'am kibao.
Yaani kila ninavyotupia kitu kinagoma. Huyu bwana sio atakuwa na mizimu ya nyumbani kwao, kila nikifanya yangu inaziwia. Yaani hata sielewi. Hey, usiniambie wewe kwako kidogo mambo yamekaa sawa. Jamani, mpaka nakuonea wivu. Basi nakwambia hapa nyumbani kwangu haviishi vituko. Yaani huyu nakwambia siku hizi nyumbani hali nikipika chakula mdoto inaniambia nimeshiba, yani hapa kwenyewe hayupo nyumbani, yani nimekuwa ni mtu wa kutoka toka muda wote. Lakini sikubali. Safari nakwambia nataka nipambane mpaka nifanikiwe. Yaani hili jambo mpaka nilifanikishe. Kwa kweli afe beki afe kipa. Huyu bwana mpaka nimkamate nimtie kwenye kiganja changu. Na siku nikifanikisha kumtia kwenye kiganja changu, yani maumivu yote ninayoyapitia anavyonisumbua sumbua, ataisoma nakwambia. Mimi tena si unanijua fighter. Basi poa, hakuna baya. Haya poa shoga yangu. Ashalimaliza.
Eh, sawa, najua umekosea ndio, lakini sio mbaya kama tukifahamiana, kwa sababu mi najua sisi sote ni binadamu. Sio mbaya tukifahamiana, kwa sababu kuna leo na kesho. Kwanza mwenzangu umesema unaitwa nani? Ah, unaitwa Mam. Ah, basi jina zuri. Ehe, mwenzangu unapatikana wapi? Sio kama nataka kukujua kiundani zaidi. Ah, si nimekwambia nakuomba, sawa umekosea, lakini huwezi jua Mungu kapanga nini kwetu sisi mpaka umekosea umenipigia mimi. Eh. Ah, Kibaha. Si mbele ya maili moja hapo. Ah. Sawa mama, mimi naitwa Side Mnyamwezi. Ukipenda unaniita Kopa Boy. Mi naishi Keko Mwanga hapa, lakini sio mkaaji sana. Mi niko mbele mbele huko South huko. South kwa wazee wa kina Unjani Unjani utini wena. Sawa, tuache na projo zote twende kwenye point. Natamani sana nikikuona kwa sababu kwa sauti yako inavyokusikia mtoto mzuri, yani unaonekana ni yani una sauti ya kumtoa nyoka pangoni. Yani na imani kabisa hii sauti yako inaendana na uzuri wako. Ah, sio mbali Kibaha hapo. Yani kwanza kwa swala la kufahamiana na wewe kwangu lina umuhimu mkubwa. Mimi na uwezo wa kwenda kumfuata mwanamke iwe Mwanza iwe Geita huko hata Musoma huko naenda. Kwanza usinielewe vibaya, usinielewe vibaya. Sio kwamba naenda Geita naenda Musoma wapi eti kwa kufuatana, kwenye mishe zangu. Kwa hiyo hapa ni karibu tu hapa. Ehe, vitu kama hivyo. Mimi hamna shida hapo kama tukifahamiana. Yaani mimi nahisi itakuwa vyema sana, unaweza ukakuta Mungu katuandalia njia nyepesi sana ya mimi na wewe kufahamiana. Siku zote kwanza vitu kama hivi, yani kwanza kama mapenzi, yani kama manyasi tu huota kokote. Kuna wengine wanakutana kwenye daladala, wengine wanakutana makanisani. Kwa hiyo mimi na wewe, yani Mungu akamfanya ukosee namba kama hivi sasa. Ah, sijafikiria mbali, basi tu nimesema tu. Basi wewe fanya maelekezo tu, unanitumia kwenye message, mimi nakuja. Karibu sana Kibaha hapo hapo. We nitumie message hapo ya maelekezo, mimi nitakuja Kibaha hapo. Usijali, usijali, hayo mambo madogo tu kwangu. Aya, poa poa. Usisahau bwana, save namba yangu Kopa Boy. Aya, poa poa poa, mamu da. Kashaisha huyu.
Kitu gani niite wapi?
Ah, nini bwana?
Vipi?
Tukanyamunyamu.
Maana hiyo nyamnyam kitu gani?
Mbona mwenzako kama bata au kama kuku kimoja tu pale tayari.
Subiri. Baba nisize nikwambie, kama bata kama kuku juu yako upo la mionjo tupate sehemu tukalila. Kitu gani unafanya wakati wewe juu juu kadi nini leo moto wa kifuu? Baba tulia.
Mpaka tuvuke hapa twende huku bwana wewe nini rafiki yangu twende huku bwana.
Mwenzangu kitu gani Wewe kwani wewe wako kwa ya kichupa, kwani mambo mengine mbona unafanya kama una mke?
Mimi mke wangu hana lolote, mke wangu wajui kwanza mke wangu likaka kama gogo.
Nyie. Yaani siku zote nilikuwa namtafuta mbaba yangu, kumbe mbaba yangu wenyewe wewe. Haki ya Mungu kikulacho kinguoni mwako. Sasa leo ndo naamini na mangu wangu yananitafuna. Yaani wewe kutembea na mume wangu? Eh? Na wewe mume wangu mtaani kote pale ukoona mwanamke wa kutembea naye mpaka uende kwa shogangu.
Mke wangu hapa ananiambia mimi nende nikambake akanibake. Huyu kanilazimisha.
We koma we, nikulazimishie kitu gani? Nimekubeba kutoka kwenu kuleta hapa. Wewe umesema mke wako hana mionjo mizuri, mimi uje kwangu nikakupe mionjo. Kitu gani unajifanya unabadilisha mada? Shoga yangu nisikize nikwambie. Siwezi.
Kelele. Sasa huyo
Mlongo, mlongo, ulongo huo ulongo.
Ulongo kitu gani eti mi bata bata yo bata yo bata nini bata tope. Babu nisikize nikwambie. Utulie kama moja shoga yangu, mimi siwezi kufanyia hivyo. Mume wako ndo kanilazimisha. Kasema huna mionjo, mimi ndo nikampe mionjo, lakini shoga yangu hujanikuta natembea naye, umenikuta nimesimama naye. Kwanza cha peke yako kaburi shoga yangu. Kama wa peke yako atoke juu mawinguni, mimi sijambeba shoga yangu.
kelele malaya, afu unanitafuta eh? Sasa wewe leo ngoja mimi nikuonyeshe ukawadisie malaya wenzio.
Shoga yangu, mwili wangu wa mapenzi, mwili wangu wa mionjo. Wataka kupiga
Wewe muone kwanza pumbavu. Na wewe hivi mbona unakuwa na tabia za kipumbavu hivyo wewe? Eh? Sasa nasemaje? Kuanzia leo utalala miguuni. Yaani nitakurudisha sehemu yako mpaka nitakapohisi mimi na kutaka mwenyewe. Hukumu yako imeisha, si nje tuondoke. Twende huko, shenzi mkubwa wewe.
Hata kunibaka hiyo hiyo.
Akubake wewe mtoto mdogo pumbavu wewe.
Ningeenda kwa gesi.
Nishakuvumilia nimechoka. Hebu twende leo wewe utanitambua.
Mtaa una bala, kukicha zogo kara, una mapenzi ya udanganyifu, huku mtaa saba watu wana roho dhaifu na tamaa, mara kafuma kafumaniwa, oh, tapeli katapeliwa. Chabo za madirishan, wajua unafanya nini, waumbe ya namba 1. Watakutafuta undani, wakuchambea hadharani, mtaa uwezekani. Una vituko vyote vya dunia, kafuma kafumaniwa, mtaa una mambo, mtaa una ngondo, kiwakuta kwenye vigodoro, ndani ya dela wamefata uro, wana akili mbili kasoro, kumalizana kwa kichochoro.
Amea timba. Vipi kuhusu nini? Sasa wewe mwanamke nimekuita nikutoe out. Unaenda kunichukulia kijiji, yani unakuja na bajaji mikelele kama mnaenda harusini. Sasa ulikuja kwa mpenzi wako au ulienda kwenye kitchen party? Bwana wewe, mimi nishatoka hapo, nimeondoka. Hiyo mimi hainihusu kwa sababu mimi nimekuita wewe mpenzi wangu. Umeenda kunijazia kijiji, haya unataka mimi nifanye nini? Sasa nisikilize. Nachokijua wewe leo ulikuwa hauna ahadi ya kulala na mimi, au sio? Yaani kudonolewa ulikuwa hautaki. Ndo kaamua kunibebea kijiji ili uje unikomoe, yani upige vya kwangu upite kushoto. Yuwe, yani nikwambie kwa taarifa yako mimi silii kizembe. Yaani ni kitu juu ya kitu, yani ninatoa kitu nipate kitu. Yaani kama ulikuwa hujui jina la kuzaliwa mimi mama yangu aliniita Side. Yani Side Mnyamwezi. Sasa na baada ya kwenda South huko Soweto kule wakanibadili wakaniita Kropa Boy. Sasa wewe kama unajifanya mtoto wa mjini, basi mimi ndo nimezaliwa mjini, wewe itakuwa ulikuja na gari la miogo.
Mtaa huu hauna dogo, mtaa una bala. Mtaa huu hauna dogo, mtaa una bala.
Kila kukicha zogo kara, una mapenzi ya udanganyifu huku mtaa.